Moja nilikuwa kwenye crusade moja, mwinjilisti ambaye alikuwa anahubiri kafungua Biblia, kafungua Torati, Kumbukumbu la Torati, kaanza, ikiwa mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri kwenda nchi ya Kanaani, usiwe na miungu mingine. Katoka hapo kaanza usiue, usizini, kaenda kamaliza hapo, kaanza tena kuhubiri, fuata hiki, fuata hiki, fuata hiki, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa si wapi, utabarikiwa wapi. Alafu anaanza, wewe una ndoa za mitala, wewe mzinzi, utachomwa moto. Alafu anaita watu, sema njooni tutubu sala ya toba. Sema nilikuwa curious, mbona sasa mimi injili sijaisikia? Yeye amemaliza anakwambia mimi ni mwinjilisti, nimetoka kuhubiri injili. Injili eh. Kwenda msalabani kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Unataka kuingia hapo kuweka udalali katikati na utapeli, wakati yeye ambaye Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Huyu mwanae wa pekee hakuwahi kutukana watu kwa namna hiyo. Makosa yao. Kwa sababu kumwambia mzinzi acha uzinzi, alafu wewe unasema ni mtumishi wa Mungu. Mimi sikutofautishi sana na mashirika ya Umoja wa Mataifa kama TACAIDS, sijui TACAIDS hapa Tanzania, shirika la afya duniani na mashirika mengine yanakwambia usifanye hivyo kwa sababu kuna mimba za utotoni, kuna ukimwi. Yeye wanakwambia, wale wanasema wataalamu wa afya ya uzazi wanakwambia ana kweli, hata kama ni mtoto wa Mungu sawa, umehesabiwa kiburi, ukienda ovyo yatakukuta hayo. Sasa kwa nini na wewe unakuja tena? Yaani Yesu alikuja kufanya kitu ambacho ulimwengu na yenyewe unafanya hivyo hivyo. Ulimwengu ana ile ABC, abstain, be faithful, au hiyo kutumia kinga. Lakini na abstain na yenyewe wanaitumia ulimwengu. So na wewe mtoto wa Mungu unapoenda kuongea habari njema, na wewe unaongea lugha hiyo hiyo na unategemea matokeo tofauti. Yaani kama wewe unaongea kama ambavyo ulimwengu unaongea, bado unataka huyu mtu abadilike. You expect change kwake. Wakati unamhubiria injili ulikuwa unaongea mambo ya kijamii tu, kwamba wewe una ndoa 4, 5, 6, ndio maana uchumi wako hauendi. Hiyo ni kitu cha kawaida, kwa sababu ukiwa na ndoa nyingi majukumu yanakuwa mengi. Bado hujaongea injili hapo. Unamwambia mtu kwamba dhambi ya uzinzi ni mbaya kwa sababu utakufa na ukimwi. Take hizo unaongea hicho hicho. Sasa mtu anaokoka kwa sababu ulimwambia kitu ambacho TACAIDS amemwambia, lazima utakuja utamtenga tu siku za mbeleni, kwa sababu hakuna badiliko. There is no change. Na angalia Yesu anavyo address hizi issues. Alipokutana na yule mama wa Kiyahudi, Yesu, huyu tumemkamata kwa tendo la uzinzi, asiye na dhambi aanze kurusha jiwe, wakapotea wote. Alafu akamuuliza washtaki wako wako wapi? Usitende dhambi tena. Alafu akaenda kwa yule mama Msamaria ambao hawakupewa Torati, hawakuwa na sheria ya Torati, hakuna ambacho aliongea kuhusu uzinzi. Alimwambia tu, bwana, mimi najua kwamba hata wewe mume sio wa kwako. Lakini kikubwa alikuwa anaipeleka ile injili kwamba ungejua kama mimi ni maji ya uzima, ungetaka unywe maji kutoka kwangu. Hakuanza kuambia wewe mzinzi, wewe mzinzi, wewe. Yaani ukisema uanze kuambia watu usizini, usiue, wewe unataka, yani sasa unataka kutoa mti alafu unakata matawi, toa matunda yale, alafu unataka ule mti usiendelee kuota. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ni kweli mpango wa Mungu sio mtu kuishi kwa kufuata tamaa za mwili. Huo sio mpango wa Mungu. Lakini njia anayoitumia ili ufikie hapo sio hiyo ambayo dini imekuwa ikihubiri miaka mingi. Sijui kama naeleweka. Yaani mpango wa Mungu sio mtu kuishi kwa kufuata tamaa za mwili. Huo sio mpango. Lakini njia ya kufikia huko imefanywa rahisi mno. Imefanywa nyepesi mno. Kiasi kwamba wengi leo hawakubali. Wanataka kusupplement na efforts. Wanataka kufanya nyongeza na matendo yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ndio maana matokeo hayawezi kutokea, kwa sababu ni kweli kwa namna moja mmefahamu kwamba Yesu alikufa, alikuja duniani, neno lilifanyika kuwa mwili, likakaa ulimwenguni, akateswa, akasulubiwa, akafa, siku ya tatu akafufuka. Wengi hapo hatujakwama, yani wengi hapo tunaelewa vizuri kabisa. Lakini kuna hatua nyingine kutokea hapo, matokeo ya ufufuo. Hapo ndio ambako wengi tumekataa kwamba niache uzinzi, yani nihesabiwe haki bila kuacha uzinzi. Rahisi mno bwana, that is very simple. Mbona rahisi mno? Injili gani hiyo? Mbona nyepesi mno? Haiwezekani, lazima ujikane. Acha uzinzi, acha wizi, anza kuvaa mabwanga. Kama ni mdada unaambiwa anza kuvaa sketi ndefu zile za kufagia, unaambiwa huo ndio wokovu. Haleluya, haleluya. Nimesema mpango wa Mungu sio mtoto wa Mungu aishi kwa kuzifuata tamaa za mwili. Na ndio maana Paulo ameonya sehemu nyingi. Ameonya. Wala hakuwa anasema kwamba kwa sababu mmefuata tamaa za mwili mtatoka katika hali ya wokovu. Sio kweli. Sio kweli. The only way, namna pekee ya kutoka katika hali ya neema, ya kuanguka na kutengwa na Kristo, ni kutaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Anasema Paulo kwenye Wagalatia, mmeanguka nyinyi mtakao kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, mmetoka katika hali ya neema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusitegemee, tusitarajie badiliko la namna yoyote kwa mtu ambaye hakuingia kwenye wokovu kwa njia iliyo sahihi. Wala tusitegemee. Wewe ukifanya juhudi kama ambavyo serikali inazifanya, jamani kuna ukimwi siku hizi, jamani sheria inakataza wizi, ukikamatwa umeiba utafungwa jela, kwa hiyo acha wizi. Serikali inafanya hivyo, jeshi la polisi linafanya hivyo, na wewe unasema mwinjilisti unafanya kitu hicho hicho. So what is the difference? Tofauti iko wapi? Bwana asifiwe sana. Kama ndio injili hii, hasa kulikuwa kuna sababu gani ya Yesu kuja? Mbona jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana, mahakama zinafanya kazi nzuri sana, ikithibitishwa pasipo na shaka yoyote yenye maana kwamba umeiba, kwamba umebaka, Kwamba umepata hela kwa njia ya udanganyifu, unafungwa jela. Na lengo kubwa la jela, kukiwa kuna sababu nyingi, lakini mojawapo ni kubadilisha tabia, ni kufunza watu. Kwa hiyo na wewe mwinjilisti, ukiadapt mfumo wa ulimwengu una tofauti gani sasa? Wewe una tofauti gani na magereza? Una tofauti gani na mahakama? Kwa sababu hata mawakili wa serikali wakiwa kabla mahakama haijatoa hukumu, wakili wa serikali anakuwa na kitu anasema kwamba mheshimiwa, naomba mshtakiwa apewe adhabu kali ili iwe funzo kwake na kwa wengine wenye tabia za namna hii. Kwa hiyo adhabu ile sio kumfunga tu ili mradi umemfunga, iwe pia funzo kwake na wengine. Unakuja unahubiri Injili, wewe na wewe unatembea humo humo. Ungesema ungeenda tu ukasoma sheria, ukatafuta kazi ya wakili wa serikali, nawe ukapata ajira ukafanya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu anasema watu waibe. Sio mjinga basi. Elewa ninachokisema. Bwana asifiwe sana. Bwana, forgiveness of sin. Au labda niseme the simplicity of the gospel. Wepesi wa Injili. Injili imefanywa nyepesi mno. Nyepesi mno. Nyepesi mno. Na matokeo ya Injili ni msamaha wa dhambi. Hizi yani haina mlolongo mrefu sana. Na si ajabu uwepesi wa Injili ndio ambao wamefanya watu wengi wasikubali Injili na kufikiri kwamba bwana we, Mungu akuhesabie haki wewe kwa sababu umeamini tu. Yaani kuamini tu. Yaani kuamini tu ndio unahesabiwa haki. Basi hamna naongeza, hakuna kitu cha kuongeza. Hamna bwana, hiyo imani ngeni bwana. Hiyo wanasema it's a cult, a secret society. Imani za mashetani hizo. Kwamba lazima uongeze ongeze kidogo, ongeza bana. Ongeza, yani kuna vitu lazima uviache. Ili Mungu akupende zaidi lazima uviache hivi. Utafikiri wewe uliacha kwanza ndio Yesu akaja duniani. Ukisoma Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo lilitangulia pendo kwanza. Upendo ndio ambao ulitangulia kwanza. Alafu akatoa mwanawe wa pekee ili yeyote aaminie, yeyote aaminie asipotee. Hiki unajua kuna sehemu Paulo anasema hii si Bwana anasema, mimi ndio nasema. Yaani kuna sehemu Paulo anasema na hii bwana mimi ndio naongea bwana. Sio Bwana, mimi ndio naongea. Lakini hiki, hebu tuende Yohana 3:16. Lakini hii Yohana 3:16 ni Baba mwenyewe. Tunaambiwa taarifa kuhusu Baba kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Justin, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminie asipotee. Okay, wanataka kuamini, yani aamini nini? Tazama mwana-kondoo wa Mungu ameichukua dhambi ya ulimwengu. Unaamini? Umeamini? Ili kila aaminie asipotee. Kwa hiyo wewe hautakaa upotee hata siku moja. Mbona nyepesi hivyo?
Unaweza ukapotea bana, unaweza ukapotea. Sio kila achaye uzinzi ndio ambaye hatapotea. Aaminie. Sio kila achaye wizi hatapotea. Aaminie. Yesu aliposema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sio kusema Yesu tu. Sio kusema Yesu tu. Lazima ufahamu kaja kufanya kitu gani, na ukikubali hicho alichokifanya. Nje ya hapo, huko nje ya mstari. Ili kila aaminie asipotee. Hebu endelea.
Yohana 3:16.
Naam.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Ngoja kwanza. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Kwa hiyo hii mission ya Mungu sio kama vile mtu ambaye hajui anachokifanya. Ni mtu ambaye ana target. Ni mtu ambaye ana target, ana malengo, anayo focus. Kwa bana, huyu Yesu ninayemtuma sio ili ahukumu ulimwengu,
ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Hapo hapo. Aaminie hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha hukumiwa. Nilifikiri asiye ambaye ameacha nani, ambaye anafanya uzinzi ndio amehukumiwa. We. Aaminie hukumiwi. Mimi nifikiri aliyeacha uzinzi hahukumiwi. Anayefanya uzinzi amekwisha hukumiwa. Lakini leo ndio imefanyika hivyo. Leo ndio imefanyika hivyo. Yaani leo imepinduliwa pinduliwa ikawekwa namna hiyo. Forgiveness of sin. Msamaha wa dhambi. Aaminie hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha hukumiwa. Iko rahisi hivyo. Very simple. Yaani iko rahisi hivyo. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, nikawa namwambia iko hivyo mbona? Ambia bwana mnarahisisha mno. Mungu sio mrahisi hivyo. Wewe nani kaambia Mungu yuko complicated kiasi hiko? Eh? Nani alikwambia Mungu yuko complicated kiasi hiko? He's not. Amefanya mambo kuwa mepesi na marahisi namna hiyo. Asiyeamini amekwisha hukumiwa. Ila aliyeamini hahukumiwi tena, anao uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa sielewi kwa nini hapa inakuwa ngumu sana kubeba hiki kitu, kuamini hiki kitu. Na uwepesi huu wa Injili ndio ambao unaleta msamaha wa dhambi mwepesi sana. Hey, ukisikia kuna watu wakitubishwa dhambi, my friend, unatubu dhambi kwa mifungo. Kaka, watu wana vidonda vya tumbo, lakini unaambiwa ili Mungu aisamee hiyo dhambi, dhambi hiyo ni nzito.
Unatakiwa ufunge siku 21 na sadaka yako nono. Wewe ulikwambia nani? Wewe ulisikia wapi kwanza? Maombi ya toba. Eti Justin, wewe ulisikia wapi? Hiyo ndio mpya. Namna injili imekuwa nyepesi namna hii ndio ambayo inaleta msamaha wa dhambi mwepesi sana. Kwenye Warumi sura ya 5 au tuende kwanza kwenye Waebrania sura ya 9. Namna injili imekuwa nyepesi imeleta msamaha wa dhambi ambao uko mwepesi mno. Lakini sio kwamba ulikuwa mwepesi au ni mwepesi kwa sababu kuanzia mwanzo ulikuwa mwepesi. Hapana. Kabla ya Yesu kuingia kwenye kusulubiwa, achungulia akaona, nitatoboa kweli. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yaani ni kama alitaka kupiga azuea. Yaani bwana, nafikiri bwana hapa nilipofika bwana inatosha. Nikiangalia msalaba, akaangalia mjeledi ile, dhambi za ulimwengu zote ni baba mimi. Alitamani kugeuza kwamba hii ngoma nzito, siwezi. Lakini akasema, bana, si kama vile nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo kama ni juhudi, kama ni mateso kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya msamaha wa dhambi, iko gharama ambayo ilikwisha lipwa, na haikulipwa ili wewe ulipe tena. Ilipwa wewe uamini na ukubali kwamba imekwisha lipwa, alafu wewe uishi kwenye pumziko, uishi kwenye sabato ya kweli ya Kristo. Haleluya. Msamaha ule wa dhambi haukuja ili wewe utafute. Umekuwa provided abundantly. Umetolewa bure. Mpaka Paulo anadiriki kusema kwa yeye tunayo masamaha ya dhambi. We have it. Ni kile tunamiliki, tunacho. Kwa nini? Gharama imekwisha lipwa. Tusome
Ngapi?
kuanzia mstari wa kwanza.
Waebrania sura ya 9. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza kuwa na kinara cha taa na meza na mikate mitakatifu. Ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile manaa na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka.
Hebu rukia mstari wa 7.
7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu aliingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi Walizotenda hao watu bila kujua.
Hizo ni taratibu za Wayahudi. Mara moja kwa mwaka. Haleluya. Mara moja kwa mwaka unapatikana msamaha wa dhambi ambao una last kwa mwaka mmoja. Ukiingia mwaka mwingine una renew, unasajili bando jipya la msamaha wa dhambi. Mwaka ukikata bando lako lime expire, wanasajili bando lingine. Na walikuwa wakitoka kwenye msamaha huo, walikuwa wako huru kabisa mpaka wakati mwingine. Endelea.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu ulioko sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha tu atubuye.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Anasema wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kumbe kulikuwa kuna shida. Lakini kumbe kulikuwa kuna kukamilishwa, kulikuwa kunatafutwa, ambako sadaka ile zile za mafahali na mbuzi hazikufanikisha hilo lengo, si ndio? Mstari wa 10 anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Kwa hiyo mambo yale yalikuwa yanafanyika, lakini kulikuwa kuna focus, kulikuwa kuna target, kuna mahali palikuwa panatarajiwa. Havikufanyika vile vitu ili vidumu milele. Leo hii rituals zinatengenezwa kufanya reference kule kwamba ukitaka kusamehewa dhambi toa sadaka ya kuteketeza. Sadaka yako ya leo toa sadaka inayouma. Lakini yale mambo yalikuwa yana kasoro na yalikuwa yanafanyika, yani ni sawa sawa umeajiriwa sehemu, unasema mimi hapa nipo kwa muda, ajira yangu iko sehemu fulani pale, muda ukifika mimi niko pale. Sasa huwezi ukafika pale ukaanza kudai mshahara ya kule ulikotoka. Bwana asifiwe sana. Ukifahamu uko mahali kwa muda, unajua hapo sio pa kwako. Umepanga nyumba sehemu, kuna ujenzi unaendelea somewhere, unajua hapa sio pa kwangu. Ujenzi ukiisha, ukihamia kule, huwezi kurudi nyumba uliyopanga, never. Huwezi kaendelea kulipa kodi kule, kama niko kwangu afu nalipa kodi kwa why? Ulikuwa pale kwa muda ukiwa una focus kwamba kuna mahali pa kwangu napatengeneza, kuna nyumba yangu ninaijenga. Wakati ukifika wa kuhamia, ikitengemaa nitahamia kule, na nikihamia kule sirudi huku, silipi kodi tena. Watoto wa Mungu leo wapo kwenye nyumba mpya, wanalipa kodi za mahali walikotoka na wanakubali tu. Umepanga nyumba Buza, sijui umejenga Kimara mwisho au Kinyerezi, umehamia Kinyerezi kwako. Mwenye nyumba uliotoka anadai kodi. Bwana, kodi na wewe unampa. Kwanza muda uliisha, deni lako lilikwisha, na nyumba hapo niliondoka. Sasa ndio kinachoendelea leo kwa watoto wa Mungu.
Ulishahamia kwako, ukachukua vitu vyako vyote, sasa unaishi kwako, hudaiwi kodi, bado unang'ang'ana kulipa kodi ya nyumba uliyotoka. Na ni kwa sababu ya kutokufahamu unaendelea kulipa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, sio ya ulimwengu huu. Lakini leo tunatoa sadaka kwa watu kwa ajili ya msamaha wa dhambi, na tunazipeleka kwenye mimbari ulimwenguni hapa. Tunasema kabisa tunaenda kutoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa dhambi, ili Mungu anisamehe dhambi. Mimi natoa sadaka kwenye ulimwengu, maeneo ya ulimwengu huu, na unawatolea na watoto wako. Wapi? Kwenye huu ulimwengu. Mstari wa 12 anasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Aliingia mara moja tu. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema once and for all. Akiisha kupata ukombozi wa milele. Tumesoma hapo nyuma, waliokuwa wale makuhani walikuwa wanafanya msamaha wa dhambi ambao ulikuwa una last kila mwaka. Sijajua kwa nini kupiga hatua kusogea hapa kusoma hapa inatuia vigumu kuelewa. See, I don't understand. Msamaha wa dhambi wa kipindi kile ulikuwa una last mwaka. Kwa kila mwaka kulikuwa na kazi ya marudio ya kuingia tena. Lakini huyu kaingia mara moja alafu milele. Maana yake nini? Msamaha ulionao ni wa milele. Milele kabisa. Haulipi kodi tena. Wala hakuna damu ya mafahali wala ya mbuzi wala sijui ya njiwa. Hakuna. Kwa sababu aliingia mara moja tu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama, majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanya kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Waipokee ahadi ya urithi wa milele. Waipokee ahadi ya urithi wa milele. Walioitwa waipokee. Kwa kuna kitu kiliahidiwa. Alafu ahadi hii ilikuwa ni wa urithi, ahadi ya urithi wa milele. Kwa ambaye unafuatilia, maki hiki kitu sitakifundisha leo, ila tutakiongea siku nyingine. Ahadi ya urithi wa milele, kwa sababu kuna mahali kanisa limekwama. Paulo anaposema kwamba wazinzi, waasherati, wote wafanyao haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Kuurithi ufalme wa Mungu manake nini? Unaurithi wakati gani? Nani anayeurithi ufalme wa Mungu? Next time tutaongea.
Bwana asifiwe sana. Anasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Haleluya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunena na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna. Justin, mtu akisema Bwana, ile ajali imeondoa uhai wa mtu fulani, ule uhai bado upo. Kwa hiyo tukisema neno ondoleo ni kitu cha kinachodumu. Nikisema ninakuondoa kwenye hiyo nafasi, bado utakuwa kwenye nafasi hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo ya kwake, kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Imefanyika mara moja tu. Imefanyika mara moja tu. Tukimbie sura ya 10 Waebrania hiyo. Basi Torati, kuanzia mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kwa mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kumbe Torati ni kivuli cha mambo mema yajayo, si ndio? Miaka ile ya zamani ukiwa kuna picha, kuna nega. Nega, ukiwa na nega lazima utaita picha, si ndio? Lakini ukiwa na picha, kwa sababu nega unaona kama likivu, kama x-ray hivi, huoni picha yenyewe halisi. Haieleweki. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Mmeona? Wakati wengine tukisema kwamba msamaha wa dhambi ni wa milele uliofanywa na Kristo, watu wanafikiri tunatunga au wanafikiri tuna edit. Lakini angalia shauku ya Mungu ilivyokuwa. Hebu ngoja nirudie kusoma hapo. Anasema hivi: kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kumbe lengo ulitakiwa usafishwe mara moja usijione tena na dhambi, lakini kwa wakati ule haikuwezekana. Leo watu tunajiona tuna dhambi ambao tumemwamini Kristo. Why? Wakati tukisoma between lines anasema sababu, yani issue ya kurudia kufanya sadaka kwanza ni kwa sababu sadaka zile za mafahali hazikutosha, na kama hazikutosha watu walikuwa wanajiona wenye dhambi hata baada ya hiyo sadaka. Leo Watoto wa Mungu kwenye nyakati za Agano Jipya bado tunaishi huko, wakati there is a difference. Anasema kuhani huyu aliingia mara moja tu ili usijione tena mwenye dhambi. Kipindi kile haikuwezekana kuongea kitu cha namna hiyo kwamba wewe sio mwenye dhambi. Kwa damu ipi? Ya mbuzi? Hamna. Haikuwahi kumkamilisha mtu. Mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kumbe dhambi inatakiwa iondolewe. Kumbe mission ya Mungu tokea mwanzo, dhambi inatakiwa iondolewe. Haitakiwi kuendelea kuwepo, dhambi inatakiwa iondolewe. Lakini by that time haikuwa imetimia. Nyakati zilikuwa hazijatimia. Haiwezekani kuondoa dhambi. Haiwezekani. Kwa damu ya mafahali, no, it's impossible. Today bado watu wanaishi kana kwamba Yesu ni fahali. Watu wanaishi kana kwamba damu ya Yesu ni damu ya njiwa. Kwamba kumbukumbu la dhambi bado lipo, yani bado lipo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, sikia sasa, anasema haiwezekani damu ya mafahali kuondoa dhambi, haiwezekani. Tumesoma sura ya 9 kwamba yale agano la kale yalikuwa yanafanyika, lakini kuna matengenezo yalikuwa yanatarajiwa. Yaani ndio maana anasema mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Hauwezi kusema agano lililo bora wakati unaongea lugha ile ile kwamba kuna dhambi, kwamba dhambi zangu Bwana Mungu anaweza akakumbuka dhambi, Mungu ana hasira na mimi, Mungu ana hasira na mimi, ameniadhibu. Haiko hivyo. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka. Dhabihu na toleo hukutaka. Kumbuka kinachoongelewa hapa ni msamaha wa dhambi, ni kumkamilisha yeye anayeamini, ni kuondoa dhambi. Lakini leo tunazo dhabihu nyingi na matoleo mengi yanayotengenezwa, yanayotangazwa. Ningeweza ningekuwa napiga kelele, mwizi huyo jamani, mwizi! Sadaka ya ukombozi. Unatoa sadaka ili usamehewe. Alafu mnasubiri mpinga Kristo aje na mapembe. Wakati yumo jamii, kwenye jamii zenu hizi hizi wamo wengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema sadaka. Anasema kwa hiyo japo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa hiyo kuna mahali Mungu ana focus. Haya mambo yenu sijui ya sadaka, sijui nini. Alafu wewe Mungu nikuulize kitu kimoja. Dhambi zako zitaondolewa kwa pesa. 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 Mbona kitu dhaifu sana? Hey! Pesa iondoe dhambi yako wewe, pesa. Wakati anasema aliingia kwenye hema isiyofanywa kwa mikono ya wanadamu. Kuna watu wanakufuru jamani. Hey. Kuna watu ni mabingwa wa kukufuru. Aliingia kwenye hema isiyofanywa kwa mikono ya wanadamu mbinguni, ili akuletea wewe msamaha wa dhambi. Wewe leo unakataa msamaha wa dhambi kwa kazi ya Kristo. Unataka pesa yako, Ulioitolea jasho wewe ndio ikuokoe wewe. Haleluya. Kuna watu wanafikiri kumkufuru Mungu ni kumtukana, kama Mungu wako hawezi bana. My friend, bila ya ku acknowledge kazi timilifu ya Kristo, hakuna namna utapita kokote. Hakuna. Hakuna. Bila kutambua na kufahamu, hakuna. Wewe unajipa moyo na kwenda kwenye majengo yanayoitwa makanisa kwa sababu kuna msalaba juu. Hata makaburi yana msalaba kwa juu. Issue ni ufahamu sahihi kuhusu Kristo. Unashinda siku tatu, siku nne kanisani, unapeleka sadaka ya kusamehewa dhambi, pesa pesa, ili kusamehe dhambi, wakati mwanzilishi wa imani aliyeleta wokovu alisema hata hizo za mafahari hapana, hataki hiyo. Alafu anasema sadaka na dhabihu hukutaka, ila mwili uliniandalia. Kwenye Isaya anasema ilimpendeza Baba kumchubua mwana. It pleased the Father to praise the Son. Leo nataka yale ikuokoe. Bwana asifiwe sana. Sadaka, mstari wa 6, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukuteketezwa nazo, hukupendezwa nazo. But today it is the opposite. Nataka najiuliza, what Bible do you guys read? Ipi Biblia ipi mnayosoma? Ndio maana leo ziko promo kubwa sana za miujiza na ishara, kwa sababu wanafahamu hawa watu ni wafanyabiashara wa kawaida tu ambao wameshaona fursa kwamba ujinga wa watoto wa Mungu katika imani ni mtaji. Kwa hiyo kwa sababu these guys don't read, tuwadanganyie na miujiza, tutengeneze hata miujiza na hata ikiwepo miwili mitatu, tuwadanganyie hayo. Alafu wakija tunawapiga sadaka za ukombozi, sadaka za dhambi, wakati Biblia iko wazi. God is not interested. Wataka wewe utoe sadaka ili usamehewe dhambi. Alikwambia nani? Wala sadaka ya Kristo haihitaji supplement, haihitaji nyongeza. Ndio maana nilisema hapo mwanzo, hata kama unasema wewe ungeweza kwenda msalabani kwa ajili ya ulimwengu, wala Mungu hakupendezwa na sadaka yako. Yaani hata uhai wako hakuutaka huo. Alimchagua Kristo. Na yeyote anayetaka kwenda kwa Baba amfuate Kristo na Kristo peke yake. Je, hapo wewe unatafuta mambo yako tu. Ndio maana Paulo alisema wana juhudi sana, lakini sio katika maarifa. Effort ni nyingi. Yaani kuna wakati mwingine ukikaa ukiangalia unasema jamani, hao watu yani light wangelifahamu kweli huu umati wote na juhudi walizo nazo. Yaani hizi ngome za dini sijui zingekuwa zimeshabomoka siku nyingi sana. Yaani watu wako serious kweli kweli. Kwa hiyo mtumishi, tusitoe sadaka. Unatoa sadaka ya nini? Kama ni safari kwa ajili ya huduma, toa. Lazima, yani muhimu. Na sitaji kwanza kukutisha. Bwana, pastor anataka kusafiri kwenda Shinyanga na Mwanza. Budget milioni 6, tunaomba pesa yako. Na anaweza kainuka mmoja akasuggest, kwa nini tusipangiane bwana, kila mmoja na kipato chake tuweke shilingi ngapi ngapi? Okay, milioni 6 tu kwa ngapi hapa? 50. Okay, wanasema watatoa shilingi 100,000, wanakuja hapa. 200,000 wanakuja, milioni au hapa. Tumepata hela, wanaenda safari kufanya huduma, biashara imeisha. Paulo Nesa anasema watendaji wasipopelekwa.
Sasa leo mpaka nikutiishe kwamba kuna iki yae, kuna iki utalaaniwa. Ya kazi gani hayo? Ulisikia wapi mtu wa miliki ya Mungu analaaniwa? Taifa teule. Na taifa teule sisemi Israeli ya Netanyahu, naongelea wewe. Bwana asifiwe sana. Anasema ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo. Hayo makorokoro yote za kuteketezwa hakuzitaka, hakuzitaka wala hakupendezwa nazo. Kuna watu wanafikiri wanaweza wakamove Mungu. Yaani kuna watu wanafikiri wanaweza wakamove Mungu kwa sababu ametoa shilingi milioni 30. My friend, wewe akaunti yako ina milioni 70 tu. Ndio tajiri wako ulipoishia. Na una nyumba 3 na gari 4 used zote. Mungu hawezi akapendezwa na sadaka ambayo kuna mwingine asiyemtambua na anasema kabisa simrecognize kama kuna Mungu. Ana pesa ya kukulisha wewe na familia yako mpaka unakufa. Alafu hiyo ndio ambayo ikutoa wewe dhambi. Ulisikia wapi? Hakuna hata siku moja Mungu atashare utukufu na mwanadamu. Huku kutaka kusamehewa dhambi kwa sababu ya sadaka, mnataka kushare utukufu na mwanadamu. Mwanadamu anataka kushare utukufu na Mungu. Never. It is either amini au acha. Huwezi. Huwezi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso na kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Katika hayo mapenzi ya Mungu tumepata utakaso. Bana Justin, ulikuwa unatafuta kazi, umepata kazi. Ukipata kazi unatafuta kazi tena. Yaani umeajiriwa pale alafu unamwambia HR officer bana tafuta kazi. Ah, unatafuta kazi. Ah. Kwa hapa umepotea njia eh? Haina shida basi, usije kesho. Na tusikuone tena hapa. Anasema katika hayo mapenzi yake tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Sasa kuna mahali anasema, tumesema hapo juu mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Nikasema kumbe kinachotafutwa hapa ni kuiondoa dhambi. Ukirudi huku anasema tumepata utakaso kwa sadaka ya Yesu Kristo mara hii. Kwa hiyo kwa sadaka ya Yesu Kristo maana yake nini? Azma ya Mungu, lengo la Mungu, focus ya Mungu, target ya Mungu ya kuondoa dhambi imefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Imefanikiwa. Ndio maana ni kufuru leo kumwambia mtoto wa Mungu aliyemwamini Kristo kwamba ana dhambi, unafanya makosa, dhambi ilikwishaondolewa na iliondolewa isiwepo tena, na sasa basi hakuna Hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ile sheria ya Roho wa uzima ule ulio ndani ya Kristo umeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Why? Wakolosai anasema aligongomelea ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwetu ili isiwepo tena. Never. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Unaona, lengo la Mungu ni kuondoa dhambi. Leo makanisani tunaimba, tunahubiri dhambi. We vipi? 12. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Hivi mnasikia? Lakini mnasikia anachosema? Dhabihu moja idumuyo hata milele. Na isikuwa milele ziko ngapi? Eternal is eternal. Milele ni milele tu. Endless. Hakuna mwisho. Me I don't understand. Yani leo hii mtu ameokoka jana, kesho anatubu dhambi. Lakini cha kushangaza, wewe umeamini msamaha wa dhambi kwa sadaka iliyofanyika miaka 2000 iliyopita. Kama unaamini kwamba kabla ya wewe kuzaliwa msamaha ulikwisha tolewa na ukaamini, wewe unashindwa vipi kuamini kwamba unaendelea milele? Yaani wewe umekuja umesikia habari ukaamini, Mungu amenisamehe dhambi. Wakati anafanya hiyo kazi wewe ukuwepo. Miaka 2000 imepita, vizazi na vizazi vimekwisha pita. Yaani hilo unaamini. Lakini sasa tokea umeamini kwamba ule msamaha unaendelea milele, hiyo hutaki kuamini. Why? Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende kwenye Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Warumi 5 kuanzia 1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu.
Ngoja kwanza. Muwe na nini? Muwe na nini?
Na amani
Hizi hazikuwa salamu za rambirambi kwamba unaweza ukazisikia ukazipuuza. Hazikuwa salamu for the sake of salamu. Paulo alikuwa anajua anachokisema na alikuwa anaongea kazi timilifu ya ufufuo. Muwe na amani na Mungu. Anasema Mungu, Yesu alikuwa akiupatanisha ulimwengu na Mungu. I mean, Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ndani ya mwanae. Justin, ikitokea mimi na wewe tumepishana kauli, tumegombana kabisa, hatusalimiani, simu yako usipokei, tukibishana hapa napita mlango huu huko, mimi napitia kule. Alafu ikatokea mzee Neema akasema, guys, hii haifai bana. Haifai. Hebu kaeni hapo tuongee. Nini tatizo? Huyu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Okay. Na wewe, huyu fanya hivyo, huyu fanya hivi, fanya hivi. Okay. Kwani lazima uendelee kushikilia? Samehaneni bana. Basi poa, yameisha, yameisha. Yameisha, yameisha. Mimi na Justin tumekusha patana. Fresh, yani hakuna ugomvi. Hatuwezi kuishi kana kwamba tuna ugomvi tena. Yaani nilishakwambia nimekusamehe. After nianze kuambia, wewe unakumbuka bana, wewe achana mimi. Mzee anasema basi wewe ukumsamehe mwenzako. Ukuwahi kumsamehe. Tuendelee.
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani Kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira, na kazi ya subira ni kuleta udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Ngoja kwanza. Anasema pendo
la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
na Tuliyepewa sisi. Akina nani? Tunaonena kwa lugha. Roho Mtakatifu tuliopewa sisi akina nani? Tulioamini. Na kwa sababu tulioamini tumepewa Roho Mtakatifu, amelimimina pendo la Baba ndani yetu. Ndio maana ukitaka kufahamu kama mtu ameokoka, hatuangalii matendo, tunaangalia ameamini nini, kwa sababu aliyeamini pendo limekwisha miminwa ndani yake na Roho Mtakatifu. Swala la matokeo ni swala la muda tu, kama ambavyo mbegu haipandwi leo ikazaa matunda leo. La, ina take process, lazima ichipue, yatoke matawi, uende mti uende ukue ukue, mpaka hapo baadaye ndio matunda yanapozaliwa. Kwa hiyo ni ujinga tu wa kiwango cha lami kuanza kudai matunda wakati umepanda mbegu leo. Tuendelee.
Mstari wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Wakati ulipotimia. Tumesoma kule kwamba wakati zile sadaka zinafanyika, yani kulikuwa kuna matengenezo yanatarajiwa. Na Yesu alipoenda akajitambulisha, Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta, akaongea hapo akasema maneno haya yametimia masikioni mwenu leo. Kwa sababu gani? Muda ulikuwa umefika. Tuendelee.
Mstari wa 7. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulipokuwa tungali Tulipokuwa tungali Ishike hiyo, tutaiona hapa mbele.
wenye dhambi. wenye dhambi. Mstari wa 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Ngoja kwanza. Tukiisha
kuhesabiwa haki kwa damu yake,
tutaokolewa kwa ghadhabu.
Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Mimi nifikiri ghadhabu tunaokolewa kwa sababu tumeacha. Nifikiri kwa sababu tumeacha. Kumbe ni kwa sababu tumehesabiwa haki. Na hii haki inahesabiwa kwa namna gani? Kwa imani. Amen. Tuendelee.
Mstari wa 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
Ngoja kwanza. Tulipokuwa alafu tukafanyaje?
adui, Tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
Mimi nafikiri tulipatanishwa kwa sababu tuliacha, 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 tuliacha au tulitoa. Nifikiri kwa sababu nimeenda benki CRDB nikatoa milioni 5, nikaenda kumpelekea mtume na nabii madhabahuni, Baba nisamehe. Wakati maandiko yanasema tulipatanishwa kwa nini?
Kwa mauti.
Mauti ya nani?
Ya mwanae.
Tuendelee.
Zaidi sana baada ya kupatanishwa Tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. 12. Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Anasema si hivyo tu, ila pia tunajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Yaani tumeupokea kwamba God is at peace with us. Yaani Mungu yuko na amani na sisi, na sisi tuna amani na Mungu. Hakuna kitu hapa katikati cha kututenga na yeye. Hakuna. Yaani tumepokea upatanisho, yani mimi na Baba tu marafiki, tu wamoja. Ndio maana hakuna ambacho kinaweza kikatutenga na upendo wa Kristo. Hakuna, hakuna. Tuendelee.
12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ngoja kwanza. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Mimi nilifikiri kwa sababu nilizini ndio dhambi ikaingia ulimwenguni. Mimi nilifikiri kwa sababu niliiba ndio dhambi ikaingia ulimwenguni. Kumbe dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa nani? Mtu huyu. Mtu huyu. Kwa hiyo uzinzi ni dhambi. Kwa sababu hata huyo naye hakufanya uzinzi. Kiasi kwamba kuileta dhambi iingie ulimwenguni, hakufanya uzinzi. Lakini bado maandiko yanasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ikatawala, ikaleta mauti kwa wote. Na hiyo dhambi ndio iliyomfanya Yesu aje. Hiyo dhambi iliyofanywa kuingia ulimwenguni ndio iliyomfanya Yesu akaja. Yesu hakuja kwa sababu Ibrahimu alikuwa na masuria. Hakuja kwa sababu hiyo. Hakuja. Soma Mwanzo 25 nafikiri. Uzinzi ni dhambi. Abraham baada ya Sara kufa alioa mwanamke anaitwa Ketura. Alafu akawa na concubines. Concubines ni mahawara wengi tu. Alafu mpaka Paulo anasema bwana Ibrahim baba wa imani. Baba wa imani alikuwa na mahawara. Basi nasema uzinzi ni dhambi. Baba wako wa imani wewe unamuita Ibrahimu. Alikuwa na mahawara. Alafu fresh kabisa yani. Au Mungu alimwambia Ibrahimu usizini. Alimwambia wana usizini. Mtu ambaye ahadi ilinenwa kupitia yeye alikuwa na mahawara. Wewe unasema uzinzi ni dhambi. Pastor anasema nenda kazini. Kama ndo akili yako imeishia hapo sawa, mimi sina cha kufanya. Yaani kama uwezo wako wa kufikiri ndipo ulipoishia, mimi sina cha kukusaidia. Na kelele zote hizi bado hujanielewa. Galagabao. Tuendelee. Rudia tena mstari wa 12.
Mstari wa 12. 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja ingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo
Mauti.
Mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Sikia. Samaki mmoja alivyooza, tukaoza wote. Alafu hiki kitu ni rahisi sana mtu kukubali kwamba bwana wewe una dhambi ya asili bwana, wewe umezaliwa tu hata kama hujafanya una dhambi. Yaani hiyo kitu ni rahisi mno kukubali. Ngoja tusogee hapa mbele alafu ndio utaona mshike mshike. Kilichomfanya mpaka wakina Paulo wakina Stefano wakapigwa mawe. Tuendelee.
Mstari wa 13. Kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
Ngoja kwanza bwana. Labda nisome ya kwangu. Mstari wa ngapi vile? 13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni.
Si hapo juu amesema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Bwana asifiwe. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kama sheria hakuna, dhambi haihesabiwi. Sio maneno yangu. Isipokuwapo sheria, dhambi haihesabiwi.
Sikia Kiswahili hiki, anasema hivi: kabla ya sheria kuwako, dhambi ilikuwako ulimwenguni, lakini dhambi haiwekwi katika kumbukumbu bila sheria.
Dhambi haiweki katika kumbukumbu bila ya sheria. Hati ya mashtaka, ukiwa unasomea hati ya mashtaka mahakamani, lazima waseme kwamba fulani unashitakiwa kwa kosa fulani kinyume au kulingana na sheria fulani, sheria ya kanuni ya adhabu fulani, namba fulani ya mwaka fulani. Kama sheria haikusema chochote, wewe huwezi kushtaki. Yaani mahakama haiwezi kaendelea. Si unanielewa? Leo hii wizi ni kosa kisheria kwa sababu sheria imesema. 2015 ililetwa sheria ya makosa ya mitandaoni. Kabla ya hapo hakukuwa na hayo makosa ambayo yameainishwa kule. Ndio maana kulikuwa na sababu ya kuweka sheria. Sasa utamshtaki mtu vipi kwenye makosa ya mtandaoni alafu hakuna sheria ambayo inasema hiyo? Bwana asifiwe sana. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Imagine. Alafu mauti inayoongelewa hapa sio ya kufa mwili kuingia kwenye jeneza. Wakati Mungu anamwambia Adamu kila ili utakufa hakika, Adamu aliishi miaka mingi sana. Kifo kinachoongelewa pale ni mtu kutengwa na Mungu. Ndio maana kipindi cha Agano la Kale mpaka ujio wa Kristo, Mungu hakuwahi kuishi ndani ya mwanadamu. Ndio hiyo mauti ambayo ilitawala mpaka Musa, mpaka na wengine ambao hawakufanya makosa lifananayo na Adamu. Adamu alitolewa Eden the moment alivyokiuka maagizo ya Mungu. Kitendo cha kutolewa Eden ni kitendo cha kutengwa, kutokuishi na Mungu. Ndio maana Adamu wa kwanza anafananishwa na Adamu wa pili kwa sababu yako mambo ambayo wanarandana. Tukiangalia alichokifanya Adamu, huyu Adamu wa pili anakuja ana rectify, ana restore kila kilichokuwepo mwanzo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Kwa kupita huyu tu. Yaani sio kwa sababu wewe umezaliwa mwaka wa 95 umezini basi ndio una dhambi, na kwa sababu una dhambi Mungu akae ndani yako. Kwa kosa la mtu huyu. Kwa hiyo formula ndio hiyo hiyo, lakini watu katikati hapo wanageuza formula. Yaani kwa kupitia mtu mmoja wote tulikuwa na dhambi, na kwa sababu ya dhambi Mungu hakuwahi kupendezwa na sisi, Mungu hakuwahi kuishi ndani yetu. Hapo watu wanakubali. Formula hiyo inaendelea mpaka, yaani kama mimi hapa hakuna ambacho nilifanya mimi hapa ili niwe mdhambi. Hakuna ambacho nilifanya. Hakuna. Hapo watu wanakubali. Yaani nimezaliwa tu hivi, sijawahi kuzini, sijawahi kufanyaje, mimi tayari nina dhambi. Lakini leo hii tunang'ang'ana. Wizi dhambi, uasherati dhambi. Alafu dhambi zenyewe hazizidi tano ambazo anaziweka: wizi, uasherati, sijui uzinzi, ulevi. Lakini ulafi, mimi sijawahi kusikia mtu anasemwa sema sio anatengwa, bwana hebu simama hapa Kuanzia leo tunakutenga, utakaa benchi la kule mwisho, kwa sababu tulikuona kwenye harusi ya mpendwa juzi ulikula sahani 7 mwenyewe. Huo ni ulafi. Hawajawahi kutengwa. Kuna watu wanavaa socks wanarudia mpaka inakuwa kama POP. Hajawahi kutengwa huyo. Na sio kama nyumbani kwake huwa mumtembelei au kwa wageni huwa haendi. Kwenye zile ibada za ushirika ule wanaita ushirika wa seli, huwa mnatembeleana mpaka mmeamua bwana, mkiingia nyumbani kwa watu msivue tu viatu, kwa sababu kuna watu wakivua mnavuruga ibada yote, yani hakuna kinachoendelea hapo. Sasa socks mpaka kuvua inashindikana, bidi wakate tu na mkasi watupe, limekakamaa uchafu. Akiingiza kwenye maji sabuni yote inakata, inabidi tu atafute maji mengine na sabuni mpya. Mtu wa namna hii hajawahi kutengwa, hajawahi kusemwa. Akipita tu chafya. Yaani mtu namna hii huwezi kumpa mtoto wako, ati mtoto si muone mtoto mbe, tena toka hapo anaumwa mafua, anaumwa mafua, kichwa kinauma. Na kuna wachungaji wengine watumishi ambao huwa wanafanya huduma. Akija akakokea mkono akafungua kwapa hivi, ule mvuke unaotoka pale unaanguka tu. Yaani lazima uanguke. Wanajua pepo sio, wajua ni upako. Wewe bwana ndugu. Lakini huyu mtu ni mtumishi, hajawahi kutengwa hata siku moja. Wana classify tu kwamba uzinzi, ulevi, wizi, hizi ndio ambazo tunakutenga nazo. La, kuna wengine zishagombana na kitana siku nyingi sana. Na anakuja kanisani hajawahi kuguswa. Hajawahi kuguswa kabisa. Wanaguswa wazinzi tu, waasherati sijui, wewe umetembea na mke wa mtu, huyo ndo anatengwa. Kuna wengine mdomo, yaani ni mdomo, ana midomo. Na wengine ni wamama wazee wa kanisa, midomo. Yaani akikaa utasikia yani wana yani kaka fulani tumuombee sana. Hapo ndo wanafungua maongezi. Sana. Atamsema yule mkaka, atamsema. Lakini ukisikia anaongea na huyo mtu anayemsema, unasema ni rafiki yake, yani wa damu damu. Mnafiki. Mnafiki. Hajawahi kuguswa. Na ni mzee wa kanisa. Kuna wengine wachonganishi, wachonganishi. Yaani huyo ni bora hata usimsikie kabisa akiongea. Yaani ukimsikia akiongea uchomoi mzee. Yaani uchomoi, utaamini tu. Ana uwezo wa ushawishi. Unaweza ukampenda Justin kama yako, ukimsikiliza yule huchomoki. Hajawahi kuguswa. Yaani kwa hao ndio waambia bwana, neema ya Mungu inatosha. Ila uzinzi, hamna, neema ya Mungu haitoshi. Njoo tukutenge. Na tunakutenga mara ya kwanza, ukirudia tunakutenga tena mara ya tatu, toka kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema tulipatanishwa. 15 anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Yaani kwa kupitia mtu mmoja ulihesabiwa dhambi, kwa kupitia mtu mmoja vile vile we huna dhambi. Yaani kama hukutenda ili uwe na dhambi, wala huhitaji kutokutenda au kutenda ili usiwe na dhambi. Huhitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu huyu mmoja, ikaleta adhabu. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu huyu ikaleta adhabu. Anasema bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe sana. Ikaleta kuhesabiwa haki kwa kupitia mtu huyu.
Mmoja. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Watoto wa Mungu, tunakwama wapi? Wapi ambako tunakwama? Mbona mambo yako wazi? Kwa kupitia mtu mmoja dhambi na mauti ikatawala. The same way, kwa kupitia mtu mmoja haki tunatawala katika upya wa uzima na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote waliohesabiwa haki yenye uzima. Wote. 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi wakaingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya haki. Mimi sijui ukisoma wewe unasomaje. Haikuwa kosa lako kuwa mwenye dhambi, haitakuwa kazi yako kuwa wewe mwenye haki. Haikuwa kosa lako kuwa wewe mwenye dhambi, never. Haitakuwa kazi yako kuwa wewe mwenye haki. Aidha katika kuokolewa na kubaki katika wokovu, kudumu katika wokovu, hautakaa upotee. Wala si kwa sababu umefanya au hujafanya, kwa sababu hayo mambo yalitokea wewe hata hujazaliwa, ulimwengu wote ukawa wenye dhambi. Na mambo haya yakatokea ya wokovu, wewe hujazaliwa, wote tukahesabiwa haki. Wewe unakuja tu unasema eti wewe mwenye haki kwa sababu umeshindwa kuzini. Bwana asifiwe sema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema mimi. Sema mimi. Mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Nimehesabiwa haki bure kwa imani, si kwa matendo, kwa sababu ya sadaka ya Kristo Yesu. Mimi ni mwenye haki. Mmebarikiwa sana. Asanteni kwa kunisikiliza.